Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Mi sijawahi ona mwanaume wa aina hiyo. Yaani mtu analeta watu kwa nyumba na anapata watu vizuri, wamekaa vizuri, na anaanza vita. Sasa
Nitawatoa nje.
Si hatutaki vita.
ututoe
Nikichoka na nyinyi nitawatoa nje.
Sisi hatutaki vita.
na si ututoe,
Tumekuja hapa utuelezee vizuri.
hakuna faida tunapata hapa, hata ukitutoa ni sawa.
Umpigie huyo mwanaume, umpigie Ayubu akuje tuongee na yeye.
Fanya aje, madam? Madam,
Eh.
Sasa mimi nitaamka niende wapi na nimekuja hapana.
amka, fanya hivi. Enda ukatafute bwana yako na mama yako. Sawa, amka.
Hapana, mpigie simu akuje.
Amka.
Imagine siwezi amka kwa sababu mimi
Tutakosana sasa. Amkeni hapa.
Sasa tuamke tuende wapi wewe?
nimekuja kuongea na yeye.
Mmekuja hapa kufanya?
Mpaka wewe utusaidie.
We kaa chini tuongee.
Ai, nani amenikomanda?
Kama we ni mwanaume kaa chini tuongee. Na uambie huyo mwanaume aache kujificha ficha. Ai.
Kama unataka tuongee,
Wewe unaangalia simu yangu kwani nikipigiwa ni wewe umepigiwa?
Sisi usiogope, chukua simu, ukipigiwa simu chukua simu.
Hey. Hizi ni simu zangu. Hey.
nimesema kama unataka tuongee anything concerning your marriage, toa sister yako hapa.
Hey. Yes. Sister yangu hawezi toka.
Sasa mi nitoke niende wapi?
Anatoka kwa nini? Eh?
Zima hiyo kitu tutoe watu hapa.
Hatuwezi toka.
Mi nitoke niende wapi shwali? Mi
Toka hapa.
Hatuwezi toka.
nitoke sasa niende wapi?
Toka hapa.
Mi sitoki.
Tuko hapa.
Hii kitu nikuonyeshe. Tokeni hapa.
Mi sitoki.
Amuka, amuka hapa.
Sisi hatuwezi toka. Wacha tumesema hatujakuja kivita, tumekuja vizuri.
Amuka. Amukeni muende. Tokeni hapa.
Tumekuja kuongea about kazi
Tumekuja kuongea.
Kuongea niyo mnaongea madharau hapa.
yangu. Hatujaongea madharau, mimi sijaongea dharau.
Wewe umewahi ongeleshwa madharau wewe, usinishike.
Mimi nimekuja mpaka
Unasikia wewe?
Wewe
unipigie mume wangu, ndio maana
Hata shikia kitu.
usinishike.
Unasikia wewe unasikia?
nakuja.
Umewahi ongeleshwa madharau wewe.
Unasikia?
Hebu
Tutakosana.
Umesikia wewe?
niache.
Tutakosana.
Tumekuja kuongea.
Niache.
Tumekuja kuongea kwa vizuri.
Tumekuja kuongea na wewe, sawa?
Sitoki.
Yeah, na sister yangu na yeye simwachangi nyuma.
Na anapiga mshene ya nini?
Hebu kaa chini na uite huyo mtu.
Nani anakomanda akae chini?
Wewe sasa wewe hatuna haja na wewe. Piga simu, tunataka huyo mwanaume ajilete hapa.
Unajua umenyamaza wewe.
Kwanza aseme kwa nini alikuwa ananikatia, ndio maana alinifukuza nikaenda nyumbani. Pili, aseme watoto anataka awapeleke wapi, ama kuna bibi mwingine anataka kupelekea watoto.
Mimi kitu yenye sitafanya kwa hii dunia, sitapiga simu.
Hebu aseme kweli.
Sasa sitafanya.
Unajua wewe, hebu nikuulize swali.
Na wewe sirudi kukaa chini.
Anakujanga
Toa
Nikuulize swali.
hapa,
hiyo kamera nikuonyeshe.
Kwanza nikuulize swali.
anakujanga hapa,
Wacha nikuulize swali nzuri.
Ah, tokeni. Sitaki kuulizwa. Sitaki
anakujanga hapa,
Wewe
kuulizwa.
atakuja masaa
umefanya
Nimekuja
yake ndio hiyo.
nini?
hapa niwasaidie kesi yenu. Amunilipi, amunifanyie nini?
Hatukuwa tumekuja kwa ubaya obvious.
Ni sawa, mko mmekuja kwa ubaya. Na that is the reason as to why nilifungue kwa hii ofisi, kwa sababu uliniongelesha mzuri.
Na si wache tu akae.
Sasa hizi sister yako hapa ananijibu hivi.
Ai, wachana na sistangu akae chini.
Siwachane na sister yangu, mbona
Si
Na muongee vizuri.
unashinda kumwongelesha sister yangu hivyo?
tumekwambia shida yetu ni nini? Tunataka huyo mwanaume akuje hapa tuongee
Kama okay, sawa.
Tumesema tumekuja hapa juu
vizuri.
Kama ni mwanaume mnataka, sijakataa.
yake by the way.
Sawa. Lakini mkae chini muongee vizuri kama watu wazima.
Na si tumekaa, si ukae chini.
Na si tumekuja au vipi? Si tumekuja.
Huyu ni yako na maneno yake, hebu kaa chini.
Tumekuja.
Ai.
Hebu ongea na heshima ya. Ongea na heshima, unasikia?
Juu sina heshima.
Wacha kushinda kuchapa sister yangu, wewe unachapa sister yangu aje?
Wewe usinipige.
Unajua tutakuchapa
Si ndio? Hebu
Usinipige wewe.
wewe.
peana hiyo kamera kuja hapa bro.
Wewe
Hawa watu waende.
Usinipige.
usichape sister yangu wewe, nimekwambia
Tokeni
Usinipige wewe.
usijaribu.
Si mtatoka hapa.
Unapiga nani? Hatutoki.
Unaongelesha nani na unaongea
Si ni
Mbona unachapa
madharau?
wewe.
sister yangu wewe? Unawezaje chapa sister
Si
Fanya hivi,
yangu?
wewe niachilie.
unasikia? Mimi nitakutoa nje.
Nitoe.
Tokeni hapa.
Asituko hatutoki.
Lakini msichapane, msichapa watu aje.
Toka, toka, toka.
Tumesema msichape.
Sawa, sawa.
Nipo basi ngoja ngoja.
Sawa.
Haikuwa hivi, haikuwa hivi.
Haya basi, by the way ni hivyo. Basi acheni hivyo vita sasa.
Tafadhali haikuwa hivi.
Si mtusikilize aje, kwani sisi hatuwezi sikilizwa au?
Nipo. Tafadhali nipo. Nipo. Haya tutaongea vizuri basi.
Shida ni nini?
Tutaongea vizuri, tuende tu tukae.
Haya basi, tuko hapa tutaongea vizuri, tunaenda kukaa tumuongojee. Juu amesema tumuongojee, acha basi tukamuongojee.
Sasa ukitutoa hivi na hizi vita zote, tutafanya aje?
Nisaidie simu yangu. Mbona mnaongea na madharau?
Hatuongei na madharau.
Hatuna madharau, tunajaribu kukuelezea lakini wewe uelewe.
Hatuna madharau, lakini tutamuongojea kwa uzuri.
Wewe wakati nilikuja hapa kwa ofisi ulisema nini?
Ati nilisema nitaongea vizuri, sawa, ndio hiyo. Na nilikuwa nataka kuongea na yeye, si ndio?
Si tuende tu tukae basi, tumngojee akuje.
Kwa sababu alikuwa ametuambia atakuja.
Ai, yaani kila kitu tu.
Wewe fanya hivi, mpigie, muulize kama anakuja saa hii.
Mbona wewe usimpigie?
Ah, mpigie.
Wewe si anakutambua, si uchukue simu yako umpigie.
Si umpigie tu tuende tukae chini basi.
Unajua by the way ataona kama tuko na
Nitawatoa. Si ati
Okay, nipo funga.
dharau.
mpigie.
Ataona kama tuko na dharau.
Mpigie simu.
Si.
Mpigie kama anakuja. Kama hakuji muende, pia mimi niende shughuli zangu. Leo ni Sunday kwanza.
Sawa, acha nimpigie basi tujue kama anakuja kwa sababu
Mtaje.
Na wewe leo shida yako ni nini?
Kwa sababu mko na madharau kwanza wewe.
Sisi mimi sina madharau, mimi nakuongelesha
Wewe kwanza wewe
na si mnyamaze basi nipige simu ama tutasikiliza nani basi?
vizuri.
Hebu
Sawa,
piga simu.
nyamazeni basi nipige simu.
wewe piga simu. Ai, hii sasa hizi ni nini?
Hello. Mambo? Ya, unakuja? Tuko hapa kwa ofisi ya J. Uharakishe.
Mkirudi hapa mko na heshima yenu.
Si tuko na heshima.
Tunakuongoja sasa hivi uharakishe.
Unaongea mbaya tena?
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Mimi nimerelax. Nini?
Uharakishe tunakuongoja.
Ai.
Haya, sawa basi. Usikae sana, dakika ngapi? Sawa.
Tuone tungoje.
Sawa, tu tumuongojee.
Sasa
Lakini vizuri, saa zingine ni vizuri watu kuelewana. Sasa yote vita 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 ya nini sasa?
si ndio? Saa yote ni
Vita ni nyinyi mko nayo. Mimi sina vita na nyinyi. Wewe umekuja hapa kwa sababu ya issue ya bwana yako.
sawa, wewe sawa.
Wewe nyamaza.
Poa poa. Ni si nimenyamaza.
Sawa, wewe sisi nyamaza, watu muongojee akuja.
Ni lazima sasa ushuke.
Wewe ni lazima ukuje na sister yako kwa kesi zako.
Siwezi mwacha. Yaani huyu siwezi mwacha by the way.
Sasa shida
Unajua siku utapata familia yako imebomoka yote.
ishabomoka. Sasa nangojea nini?
Huyu siwezi mwacha. Wewe nyamaza by the way, tumuongojee basi. Ni hivyo tumuongojee.
Sawa.
Toa hiyo kitu hapo tu. Ama hata usikate, wacha wakae hivyo ikionekana.
Sasa sisi, unajua sasa hizi vitu zenu ni mingi, hata alikuja hapa tunataka hapa aseme ni nini alikuwa analima.
Anafaa kusema. Ati saa yote sijui ananitumia, ananitumia, ananitumia.
Aseme nini alikuwa analima. Kwani anabembelezwa?
Ananitumia nini sasa?
Kwani wewe unambembeleza?
Hai, saa ngapi sasa?
Sasa hizo vitu si mungeongea huko kwenu ama mungenyamaza mkuje.
Sisi hatunyamazangi by the way.
Unajua hata kama tunamngojea kuna kitu moja.
Hiyo issue ni yetu by the way.
Sio hivyo.
Tunamuongoja lakini hiyo ni issue yetu by the way, hatuwezi nyamaza. By the way, mimi iliniuma sana.
Sio hivyo, lakini huyo mwanaume kuna vile ametuharibia. Anatuweka aibu kila mahali. Hiyo sasa hiyo ni show gani?
Wewe amekuweka aibu gani?
Tena kwa kamera.
Mimi kunipiga mbele ya kamera.
Tena kwa kamera.
Sasa hiyo ni nini?
Hiyo tu.
Ndio huyo.
Tena kwa kamera.
Ni kama ndio huyo.
Angalia kama ndio hiyo.
Kama ndio huyo.
Sasa mtu anakalisha mlango.
Hata ndio huyo ameshafika.
Mkurugenzi, ni aje?
Director. Poa poa.
Karibu sana.
Asante sana.
Yes.
Nashukuru.
Vuta hichi kiti.
Kwa hivyo unaona director tu hujatuona huwezi tusalimia au?
Ana macho.
Si ni mimi nimewaita.
Hala si lazima utusalimie wala hata salamu zako hatuzihitaji.
Nimeshafika ofisini, tutajua.
Tumeshinda pamoja, huwezi tusalimia, si ndio eh?
Haya, sawa. Sawa, sawa.
Haya basi kaa.
Kaa pale ndugu yangu ama kaa pale.
Kuja hapa sisi hata sitaki kukaa na yeye karibu. Hebu njoo tukae hapa.
Kwanza iko hivi, bwana director, mimi nimekuja ili tuweze kusolve haya mambo.
Sawa, kaa chini kwanza.
Siwezi kukaa chini kwa sababu nataka tuongee mimi na mke wangu.
Si ukae chini, kwani unaongea kama unasimama? Wewe ni pastor.
Nataka tumalize mimi na mke wangu. Sasa huyu vipi? Ni nani?
Pipi hivyo.
Ati huyu ni nani umjui kwani?
Hatuwezi ongea.
Huyu mwanaume nakwambia ashanichukia kitambo.
Haya, haya, haya. Sawa.
Hatuwezi ongea tukiwa watatu.
Unamaanisha okay.
Tukiwa watatu.
Na mimi aniachi nyuma.
Huyu mtaki kwa hii biashara.
Na kwa nini wewe
Lazima niende
Huyu hayuko kwa hii
unachukia sister yangu?
na yeye.
biashara.
Haya, wewe.
Huyu hayuko kwa hii biashara.
Ai wewe.
Ondokea familia zio iongee ukiwa.
Kwani huyu ni bodyguard ama ni nini?
Huyu mbona anachukia sister yangu hivyo?
Huyu ni
Kwa nini
Huyu
bodyguard ama ni nini?
anakuchukia?
mwanaume anajua kwa nini ananichukia. Huyu mwanaume alikuwanga ananikatia.
Ni kwa sababu ulikuwa
Si nimekuambia.
Ninauliza hivi.
unamtaka, si ndio eh?
Aya.
Alikuwa ananitaka ndio maana akanirusha hivi.
Angalia sasa. Angalia tena.
Juu sikukubali box yake.
Kweli eh?
Unasikia?
Sukatae sasa, sukatae.
Unasikia? Nikatae nini sasa?
Asikie nini na nishamwambia kila kitu.
Kumbe ulikuwa unamkatia.
Umeona? Yaani sijajua huyu ni bodyguard ama ni nani.
Ai wewe usinipoint huyu nani, huyu ni nani?
Ulikuwa unakatiana, si useme.
Anasema ulikuwa unamtaka huyu.
Kwa nini hataki kutoka? Kwa nini hataki kutoka? Kwa sababu mimi nataka kusolve na mke
Sitoki, na sitoki.
Ina maana
wangu.
Nafanya.
hujasikia anasema
Wewe niachie.
Sitoki.
ulikuwa unamtaka. Ina maana hujasikia hivyo.
Sitoki.
Kumtaka namna gani sasa?
Ulikuwa unanikatia, kunitaka, ulikuwa unataka tuanze uchumba pamoja.
Kukukatia namna gani sasa? Ati uchumba.
Si ndio? Nonsense. Sasa wewe ni mwanaume wa aina gani?
Director, huyu ni pepo, ndio maana nimesema hivi.
Pepo. Mimi ni pepo. Na usinitukane basi.
Siwezi, sikiliza.
Mimi sio pepo.
Ndio maana nimesema hivi, siwezi kukaa hapa kusikilizana.
Wakati ulikuwa unanikatia, hauko unajua mimi ni pepo. Hauko unajua kama mimi ni pepo.
Nilikuwa nasema nini?
Kusikilizana nini? Kumbe ulikuwa unakatia
Ulikuwa unanitaka. Mimi
Nilikuwa nakutaka wewe.
sistangu.
nikakukataa. Juu mimi nimeokoka.
Wewe unampenda sisako.
Mbona nisimpende? Naweza shinda nikifuatana naye kama simpendi.
Wakati nimekutaka ulimwambia.
Mimi sikuwa nataka kuharibia ndoa yenu. Ndio maana sikumwambia.
Ngoja.
Sasa hii nimemwambia, juu wewe ulikuja na vitu zako.
Si nilikufukuza nyumbani.
Wewe ulikuja na vita zako.
Si nilikufukuza nyumbani. Kwa hiyo baada ya kukufukuza, umeona ukatengeneze mabomu uje nayo tena.
Ulinifukuza. Na kwa nini nafanya? Ni nini nafanya kwake? Ulikuwa na sema kubali tu. Ndio hii kesi maybe sister yangu atakusamea. Kubali tu makosa yako.
Bwana director, tu mimi sijaja kusolve hapa.
Wewe umeweka kila kitu huku, kila kitu kwa mtandao, mara sister yangu sijui nini.
Sijaja kusolve kesi ya huyu.
Na unaanza uongo.
Wewe ulikuwa unataka sistangu, alafu ulikuwa unataka
Sijaja kusolve kesi ya huyu.
Haya, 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 haya.
Haya ni mambo wamepanga kubadilisha upepo.
nijibu, ulikuwa unataka sistangu.
Sasa sister yako nimtake aje?
Ulikuwa unakatia sistangu.
Ay, wewe ulikuwa unanitaka.
Nimekwambia hivi, sister yako, nimekwambia hivi.
Juu umeona ubrown wake ama shida ni nini?
Alikuwa ananitaka.
Hebu wewe nilikuwa nakutaka wapi?
Oh, ulikuwa unanitaka.
Mimi nitakutaka wewe.
Si ungesema tu, useme tu ulikuwa unanitaka.
Ni kipi ulichoona kwa sistangu basi ulikuwa unamtakia nini?
Mimi nakuuliza hivi, kwa akili zangu naweza kumtaka wewe?
Oh, huwezi nitaka, huwezi, kwa akili zako kuna nini?
Kwa akili zangu naweza kukutaka wewe? Bwana director, acha nikwambie.
Kwa akili zako hakuna kitu, ndio maana unakatia bibi wa sistangu.
Mbona ulikuwa unaniaibisha kwa sistangu? Tena huyu ni sistangu mdogo.
Mwanzo, sikiliza.
Mbona unaniaibisha kwake?
Mwanzo nilikwambia hivi, huyu mwanamke aliingia kwa familia yangu kama mchawi fulani.
We? No, mimi ni mchawi.
Huyu ni shemeji yangu, lakini
Huyu hata maybe ametoka kwa maombi, ndio maana anaongea hizo vitu.
huyu unaona huyu
Sasa ameonyeshwa arudi kwako tena. Sisi mlikuwa hata mmekosana wakati alikuwa ametoka.
director, huyu ni shemeji yangu, lakini naweza kusema aacha, naweza kumvunjia heshima kwa sababu amekuja kwangu kama shetani huyu.
Juu yangu. Ya, ulikuwa unanitaka, si ukubali ulikuwa unanitaka.
Kivipi sasa? Mbona ulikuwa unamkatia sistangu?
Mimi ni shetani.
Mimi nimekuja kusolve kesi ya mke wangu, unasema wanazalisha matatizo juu ya matatizo.
Mimi ni shetani. Au usinitukane basi. Usinitukane, mimi sio shetani.
Nipe ruhusa niongee basi.
Siwaelewi.
Unaona?
Nipeni ruhusa niongee.
Unaona? Unaona je?
Haya, haya. Order, order, order.
Mimi siongeangi
Oda, kwani
Haya.
bure.
kwa koti?
Unaona?
Bwana, sawa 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 sawa.
Siyakubali makosa yake.
Mimi
Hakubali makosa yake.
Bwana
Umeona
sitakaa huyu
Ayubu.
je?
akiwa
Nyamazeni kwanza, nyamaza wewe.
Umeona lakini?
Nyamaza ndio hiyo sasa. Bwana Ayubu, mimi ndo nakuongelesha.
Umeona.
Ni kichukua kiti.
Hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya sana.
Kaa kiti kwanza. Kaa
Hiyo ni mbaya.
huyo
kaa chini kwanza.
Mwanaume anataka mwanamke alafu akikataa anamfukuza.
Kaa chini kwanza nikwambie. Kaa chini. Kaa chini kwanza.
Alafu after 6 months unanipata kwa nyumba ya sister, unakuja unaanza
Aya, wewe nyamaza. Wewe msichana, nyamaza. Sawa? Now we do this. Unataka aje Bwana Ayubu? Unataka nini?
Hey.
Ule umtaki hapa.
yule simtaki.
aseme anataka nini? Wewe hata mimi sikutaki.
Umtaki.
Mimi sikutaki.
Simtaki kwa sababu
Mimi nimekuja ndio maana hata na usiseme
Aya, sikiza sababu wewe. Sikiza sababu. Sikiza sababu. Alafu utampatia sababu yako.
sababu yangu.
Utampa, nyamaza. Aha.
mahali popote ambapo huyu ameingilia haya mambo hayaishi. Angalia sasa hivi nimekuja kusolve kesi na mke wangu, ameleta kesi nyingine ati mimi nilikuwa namtaka.
Na si ndio?
Na si ndio ama?
Wewe, sijawapea ruhusa ya kuongea.
Sina haya.
Hivi wewe hauwezi kuona ni kama vile huyu msichana anatumiwa na mapepo ili haya mambo yasiishe?
Sawa?
Kwa sababu hapa ni kesi juu ya kesi.
Yasiishe. Kwani unafanya isiishe? Ulikuwa unakatia
Aya.
Tuna solve hivi, tuna solve huku
sistangu ya nini?
Kesi ya kesi.
ama kule. Hii ni kesi,
Haya, sawa.
Twende kwa koti kama ni kesi unataka.
huyu ni mtu.
Wewe msichana.
Ai.
Sasa muambie ni nini hutaki kutoka.
Yaani hapa kuna shida kweli.
Sasa mjibu sasa.
Kuna jibu.
Wakati ni wako. Mjibu sasa.
Si aseme ulikuwa unasema unataka watoto.
Wewe
Okay.
Vuta hicho kiti chako, vuta mbele.
Hiyo ya kunikatia
Hicho, haya.
Nataka hivi,
bado
Nataka kiti chako vuta.
kwanza je? Je, nataka huyu aniambie ukweli.
ujitayarishe ujibu. Haya.
Alikuwa anataka sistangu ama?
Nyamaza kwanza wewe, nyamaza kwanza. Mwambie.
Wewe mwanaume hata mimi sikupendi na hata nishakuchukia kabisa.
au nipendi?
Mimi sikupendi.
Sasa wewe utanipenda kivipi?
Mimi sio ati sio ile upendo ya mapenzi.
Utanipenda kivipi?
Mimi nakwambia sikupendi vile mtu anapendanga mtu mwingine binadamu, ule upendo wa agape.
Director, unamwelewa
Aya, sasa
Ile upendo wa
huyu?
mimi si yuko hapa, si yuko
Mungu mimi sikupendi.
Wewe unamwelewa
hapa.
Kwanza kitu kingine
huyu?
Wewe. Wewe, si yuko hapa kusikiza kuhusu mapenzi yako kwake
Ati
sio mapenzi.
ama nini.
anipendi.
Sawa?
Si ulikuwa unanitaka kwanza, ulikuwa unanitaka ndio ulikuwa unanikatia.
Au nipendi? Kukutaka aje? Kukutaka aje?
Tena vile nilikataa ukaanza ukanifukuza.
Ndio maana ulikuwa unachukia sistangu hivyo kumbe.
Ukaanza kuambia sister, ukaanza
Ndio maana ulikuwa
Bwana
kuambia sister
unachukia
director.
huyo mwanamke ni kiherehere.
sistangu hivyo.
Kilichotokea ndio mkosane na huyu. Hiyo wakati mwingine ilikuwa nini?
Okay, huyu kitu ambacho kilifanya mpaka nimfukuze nyumbani kwangu ni kwa sababu nilimuona ana kichwa kama kimechanganyikiwa.
Ati kichwa kama kimechanganyikiwa, alikuwa anamtaka basi aache kudanganyishia
Nyamaza, nyamaza wewe.
Kwa nini
Wewe tulia.
sistangu.
unanitukana?
Wakati wako ukifika utaongea.
Kwa sababu toka nimemkaribisha huyu nyumbani kwangu nilianza kuona tabia za mke wangu ni kama vile zinaanza kuchange.
Haya.
Mimi kama mwanaume mwenye akili nikaanza kumfuatilia huyu toka siku ameingia, na nikaanza kuwafuatilia wote wawili, kuanza kuona kwamba kwa nini mke wangu anakuwa hivi, kwa nini? Nikaja kugundua huyu sister yake si mzuri.
Oh, mi sio mzuri.
Wewe nyamaza.
After kunipenda sio mi, after kunikatia mi sio mzuri.
Si mzuri. Umeshaelewa? Si mzuri kwa sababu mimi ndio mwanaume mwenye nyumba.
Haya, Kweli.
Umeshaelewa? So mimi ndio nafaa kujua nyumba yangu nitailinda vipi. Na siwezi kukubali mtu yoyote aweze kuleta shida kwenye ndoa yangu.
Kweli.
Ni kipi kilichofanya sistangu akudharau wewe?
Ushaelewa? Muulize yeye kwa nini ananidharau.
Si ndio hiyo nimemjibu.
Muulize yeye
Kwa sababu ulimtaka.
Ulikuwa unanitaka.
kumtaka aje? Kumtaka aje?
Ulikuwa unanitaka, ulikuwa unanikatia.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu mwanamke, director, mimi nitakwambia ukweli. Huyu mwanamke ni kama shetani kwangu.
Mimi ni shetani.
Kwa nini?
Na by the way usinitukane shetani. Wewe ongea maneno yenye iko na adabu.
Utasikia sister, usimkubali huyu, usirudiane na huyu, hiki kimwanaume gani na nini na vitu kama hivyo.
Si ni tabia yako inafanya tunasema hivyo.
Umeshaelewa?
We, sasa nashindwa
Ni tabia yako inafanya
Hapo
kusema hivyo kama una behave
nasema hivyo.
hata Biblia inasema
hivyo kweli, unamkatia.
Utanyamaza nyinyi?
hivi, director,
Sasa mbona alikuwa anakatia sister yangu?
Sasa huyu anaongea nini?
Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi,
Mbona ananiita shetani?
Aya, sawa, nyamaza, waambiwe Biblia inasema nini alafu ujibu.
Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe,
Na si uongee vizuri basi. Wewe ushabomoa yako.
Okay.
lakini vile vile mwanamke mwelevu ataijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Okay, si ujenge sasa.
Umeshaelewa?
Si jenga boma yako.
Huyu hapa, mpaka hapo, mpaka hapo siwezi kusema namtukana, lakini mpaka hapo simuoni kama ni mwanamke ambaye anaweza kujenga ndoa yake.
Mwanaume ashakuacha, haya sema hivyo. Na si umwache.
Hivyo unabomoa, hebu
Umeshaelewa?
Umwache. Na ujue watoto hakuna mahali,
jisikize vizuri venye unasema wewe.
Sikiliza.
Hebu
upewi watoto wetu.
Haya, sikiliza, nakuja hivi.
jisikize.
Upewi watoto.
Acha nimjibu kwa akili.
Na hii kitu itafikia wazazi wewe.
Sikiliza. Director, huyu unasikia Biblia inasema mjibu, Biblia
Ulikuja na wanaume wakaanza kunipiga kwa nyumba yetu.
Yaani wewe unakatia sistangu.
inasema hivi.
Aya.
Biblia inasema hivi, mjibu mpumbavu kulingana na upumbavu wake.
Oh, umekuja kutupreachia.
Sasa huyu nataka
We, umekuja kutupreachia.
nimjibu kulingana na ujinga wake. Umeshaelewa? Kwa sababu hii ni ishu ya kutengeneza.
Okay.
Songea, songea.
Kulikuwa hivi, nataka unipatie nafasi.
Songea.
Umeshaelewa?
Songesha hichi kiti.
Iko hivi.
Songesha kabisa.
Wewe unaniangusha.
Kaa hapo. Kaa hapo. Ukiongea nimekwambia nikisikia sauti yako tena.
Wewe.
Unaona?
Mimi namjibu vile pia yeye ananijibu.
Sikiliza.
Na siwezi kaa mwanaume anitukane.
Kama mlikuwa na kesi, sikiza, sikiza.
Mimi sijawahi
Hakuna
Kama haya, nyamaza
tukana.
kesi hapo, hakuna kesi hapo.
kwanza.
Huyu
Nyamaza, nyamaza.
Kesi gani sasa?
hataki kusema ukweli.
Haya, haya.
Sema ukweli basi.
Ngoja, ngoja.
Na sitaki kusikia sauti ya mtu.
Mimi naongojea ukweli kutoka kwako. Sistangu ameshasema.
Sawa? Sitaki kusikia sauti ya mtu. Wewe. Kama kuna kesi mlikuwa nayo baina yenu wawili, kama tutasolve ni baadaye, si saa hii. Kaa nayo. Sawa? Hii ni ya bwana na ya bibi.
Basi aseme alikuwa na sawa.
Kama unaingilia anything hapa na kutupa nje.
Hai. Mimi nimekuja na sistangu.
Kama unaangalia unaingilia anything.
Lakini je, usisahau hiyo kesi ya huyu inanihusu, maana ni familia yangu bado.
Wewe
Sikiliza.
nyamaza.
Ni familia yangu bado.
Nikifungulia ofisi hapa, nikifungua ofisi hapa.
Ni familia yangu.
Nyamaza, nikifungua ofisi hapa nikwambie nini?
Okay, nikuulize.
Nikifungua ofisi hapa nikwambie nini?
Uliniambia ninyamaze, lakini nakuuliza je, niko na swali, niko na swali.
Na kushughulikia wewe. Hiyo ndio kitu nilikwambia, si ndio?
Nasi akae chini basi atuambie watoto wanataka apeleke wapi.
Je, niko na swali. Huyu ni sistangu, ametoa issue kwamba bwanangu alikuwa anamtaka.
Na ndio mimi nakwambia kuna vitu zingine bwana yako anaona amekuja nazo hapa na kuna vitu mliacha hanging hapa mkasema mnakuja kumaliza leo. Sawa? Hatuwezi tapakaa tutoke hapo tuingie kwa hii. Tutoke hapo tuingie kwa hii.
Subiri, unasikia Jay, unasikia director, ngoja nikujibu sasa.
Sawa?
Ngoja nimalizane na huyu. Ili kama ni kutoka atoke nje.
Mimi sitoki.
Umeshaelewa? Ndio nibaki na mke wangu. Nataka niseme hivi, Biblia inasema mjibu mpumbavu kulingana na ujinga wake.
Mimi sio mjinga.
Umeelewa? Mjinga mjibu kulingana na ujinga wake. Iko hivi kwenye Biblia, sikiliza, kwenye Biblia inasema hivyo,
Sio vizuri kutumia Bible kutusi watu. Si ni ukweli?
Si akubali tu makosa yake.
sio mimi. Biblia inasema hivi, kulikuwa na ile nani story ya Yusufu.
Ji.
Umeshaelewa? Story ya nani? Ya Yusufu. Yusufu mke wa Potifa, umeelewa? Alimtaka Yusufu.
Pastor.
Umeshaelewa? Alivyomtaka Yusufu akamwambia Yusufu,
Pastor anakuambia.
Ah, nyamazeni.
sikiliza, akamwambia Yusufu, usipolala na mimi nitaitana kwamba ulikuwa unataka kufanya nini?
Kunirepa ama?
Kunibaka. Umesikia hicho kitu? Sasa kwa akili zako za kibinadamu, hata kama sitasema sitafunguka yote, huyu nilimfukuza kwa sababu hiyo, utaelewa kabisa kwamba mimi nilimfukuza kwa sababu gani.
Sasa unamwambia ama ni mimi unaniambia?
Kwa hivyo yeye ndio alikuwa anakutaka.
Umeshaelewa cheke? Nimesema nitamjibu kulingana na ujinga wake.
Na si uniangalie.
Sina kuangalia, kwani nitakuogopea nini?
Unaambia huyu kwani yeye amekwambia hizo maneno, si uniangalie.
Huyu ana akili zake, huyu ana akili zake na heshima zake.
Na si uniangalie.
Na sasa wewe,
Okay, niambie, preacher.
Sistangu hana heshima eh?
okay, ngoja sasa nikufesi wewe kama pepo.
Kapasta. Preach.
Wewe kama pepo.
Ambia wewe ni pepo. Ni
Umeshaelewa?
Mimi sikuwa najua mambo
pepo. Unajifanya umeokoka na
Baada ya Yusufu kukataa kulala na nani? Na mke wa bosi wake. Yule mke aligeuza kesi. Akasema alikuwa anataka kunibaka.
kuna shida.
Umeshanielewa? So huyu hapa ni mtu ambaye alikuja kwenye familia yangu kuharibu ndoa yangu. Ndio maana mimi kama mtu mwenye akili nikaona acha nimtimue.
Okay.
Huyu ni pepo. Hata ukimwangalia, sikiliza, hata
Hebu nitimue saa hizi.
Haya.
ukimwangalia huyu Unafikiria mimi naweza kukutaka wewe? Umesema siwezi kukufesi.
Ah, sasa sasa ndio unaweza, sasa ndio unajua huwezi nitaka.
Unajua ni vizuri sana ukae pale wakati unapoongea na sistangu, maana sitaki kumkaribia.
Nimekwambia hivi, naongea na huyu. Wewe umesema hivi, amesema naogopa kumfesi.
Ameongea ukweli, ameongea ukweli. Nimekwambia ukae hapa bana, acha kushindia kusimama hapo.
Ewe niambie.
Haya, tuangaliane sasa na uongo wako.
Niambie. Kwani unafikiria mimi naweza nikakuogopa?
Angalia, unatoa na macho, unatoa na macho. Nakuuliza hivi, mimi kwa akili zangu, kwa akili zangu, kwa akili zangu
Niambie. Pastor, pastor, fake pastor.
Ni kipi ulichoona kwa sistangu ama ni
naweza kukutaka wewe?
Si ndio ulikuwa
ubrown wake?
Ublauni
unanitaka?
Ama uliona ni nini ulichoona?
gani? Ublauni gani?
Basi
Ulikuwa
Ublauni gani?
basi mpaka unakatia sistangu mdogo.
unanitaka. Huyu alikuwa ananitaka.
Pepo, sikiliza, pepo ni
Sistangu mdogo kweli.
Sasa hii ndio
pepo,
Ababu watu wote
sasa hii ndio umejua mimi ni pepo.
umeshaelewa?
sistangu mdogo.
Jini ni jini, hata liwe brown liwe vipi, ni pepo tu.
Sasa